Habari za saizi mafans wote wa Rojo Brand. Ukiwa mtu wa brand hapa kambini Nyarugusu, jaribu kuwa na entertainment ya kuvaa. Na leo nakwenda kwenye gang fulani ya watupiaji. Ukisikia watupiaji ni wale watupiaga bilamba kwa lugha ya kwetu hapa kambini Nyarugusu. Watu ndio tupige nao story mbili matatu. Wazee wazee wazee, mbona mnajificha wazee wangu?
Kuna mteja huko?
Naomba mwenye duka aje kidogo. Wa vipi?
Fresh.
Kama kawa.
So,
Kabisa naona vitu vyako mzee wangu.
mwanangu maunyama si unaelewa tena.
Vitu vya brand.
Ah.
Wana brand.
Ndio sisi hao sasa ukisikia wengine ni fake.
Feki. Ndio shilingi ngapi ngapi kaka?
Hapo ni 20,000.
20.
Ni 20 hapo.
Chini huko
10,000 hapo.
10,000 10,000.
Teni Msimbazi hapo tunaongea mwanangu.
Ukiambia kitu brand, oh sikia bei, zingatia hiyo bei 10 afu 20. Ukitaka vitu vikali hapa kama Nyarugusu, cheki hiyo jina ya brand ambayo nimekuambia sasa hivi. Sasa kaka, wewe ulipata entertainment ya kufungua biashara kubwa hivi na unani ulipendeleaje kwanza kuwa mwana brand?
Ah. Sema ni ili tukani ni idea tu fulani, ni idea fulani tu ilinijia basi nikaona nifanye hivi.
Ndio, ndio. Kabisa. Na nafikiri kwa hiyo masuala ya brand mna matimu pinzani, sio hivyo?
Timu
Pinzani za brand, maana kuna vijua hivi, kuna LA, kuna timu ya brand BDA pale AE.
unaelewa ndo mambo ya kempo hayo.
Ndio hivi kundi gani ya brand hapa kambini wale vijana wa kuvaa ambao wengine ifagilia na upendage style zao?
Kundi
Yeah.
sema kwanza nazijua kundi nyingi sana. Kuna majamaa fulani hivi wapo hapo BD.
Yeah, BDA actually.
Sema jina sijui, jina ya kundi sijui.
Ndio.
Bali na kama vile namfahamu jamaa fulani hivi kama ndo Feko sijui.
Feko Madan.
Huyo jamaa wa shamba sana, wale wa jamaa. Shamba sana.
Kivipi sasa ni washamba mwanangu?
Ile pigo zao zinaonekana tu pigo zao.
Yeah.
Yaani wa jamaa ni wa shamba sana sana.
Kipi ambacho ulichokiona na ama ushawahi kuona wapi hadi uanze kuwa design wa shamba?
Sasa so tunakutana sehemu nyingi sana.
Ndio.
Hata kwenye club huko sijui, maeneo fulani sijui kwenye masherehe huko center.
Kabisa. Ndio.
Pigo zao tu zinaonyesha wale wa jamaa ni wa shamba. So na wanajulikana. Kwani wewe hujawahi kuwaona?
Eti hapo kachenji na sauti.
Wanajulikana.
Kwanza yani unawamudu unawafinya kila kitu.
Kila kitu.
Ndio. Hii brand yetu hapa inakuwa na watu wangapi?
Brand yetu hapa. Sasa mimi nasupport na watu wengi sana.
Ndio. Kama?
So kama jamaa langu kina Max hapa, anasupport kazi yetu hapa.
Ndio. Ndio.
Ni wengi tu, ni wengi.
Kabisa kabisa. Afu ulimtaja Feko. Afu tuende hapo kwa Feko. Tumdisi sasa Feko tujue jinsi gani kati ya wewe na yeye nani Dripper Boy. So hivyo ukiwa kama mvaaji mkubwa hivi tunasema mvaaji anazaga bei kali na kuoga sehemu gani kwenye mwili wake?
Bei kali ni kiatu.
Ndio. Kiatu. Why wewe kiatu isiwe nguo juu?
Nguo si unatupia hata mtumba.
Ya?
Ukiwa unapiga kiatu kikali mzee, ukifika sehemu sema unaogopeka.
Ndio. Ah.
Sasa mnyamwezi fulani ametimba.
Sasa kulikuwa sherehe fulani kazi kwa sasa hivi nikumbuka vizuri ilikuwa kwa Spy.
Spy.
Feko alifega pale brother na Naked Wolf, alafu unasema sio Mnyamwezi.
Tuko kwa shamba hizo.
Pile ile baya 100,000 umetia pale.
Hamna. Alafu sasa tunasema ni haki.
Ndio.
Alafu je mwingine kisha kutupia timbele line.
Ah, timba ni bei kali brother.
Unaona sasa.
Naelewa.
Wale jamaa sema watu na wamudu ni washamba tu.
Kabisa tusije tukamaliza brother, nilikuwa napita zangu. Oh, pamoja sana. Oh, ukitaka vitu vya brand wao tembelea kila kijiwe cha brand unaweza kujua mengi hapo kutoka Nyarugusu. Oh, pull up.